Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Awali ya yote, sote tuliopo hapa ndani hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana pamoja ili tuungane na wenzetu duniani katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu. Na natambua kwamba kauli mbiu inayotuunganisha katika mwaka huu wa 2018 ni wawezeshe wenye ulemavu na kuwajumuisha kwa usawa. Hiyo ndo kauli mbiu ya mwaka huu inayotuunganisha katika kuadhimisha siku hii. Aidha, walemavu hawa ambao tunaadhimisha siku yao, kama ilivyo raia mwingine yeyote katika taifa, ana haki ya kuchangia ustawi wa taifa. Kwa maana hiyo, tuna kila sababu ya kukutana ili tuweze kuzungumza, kujadili, kuona namna ambavyo tutaiadhimisha na kuifanikisha kauli mbiu hii ya mwaka 2018 ya kwamba tuwawezeshe hawa watu wenye ulemavu na kuwajumuisha kwa usawa. Hawa watu si tofauti sana na sisi, lakini wana mahitaji yao ya msingi kabisa. Usipowapa hata kwa kuwalambisha pipi, wanapata shida. Moja, mimi huwa nasikitika sana vyoo. Juzi nilikuwa Dar es Salaam. Ukitembea kwenye vyoo tunajijali sisi. Tulienda Mwanza, jengo la nyaraka, imefika mahali imebidi waongeze mahali ambapo watapitia, lakini ni ngazi tu. Ni kundi dogo, ndo maana nasema ni kundi dogo, ni rahisi kulisahau, lakini kundi dogo ukiliwekea alarm itakuwa ni rahisi kulikumbuka. Je, wanapata huduma zinazostahili? Naanzia na hapa kwangu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma.
Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma inatekeleza masuala mbalimbali kuwezesha watumishi wenye ulemavu kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Ofisi inatoa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kwa watumishi wenye ulemavu wa viungo, mtumishi mmoja amepatiwa chombo cha usafiri kwa maana ya bajaji. Lakini pia kwa watumishi wengine, mtumishi mwingine mmoja pamoja na huyo aliyepewa bajaji pia wanapewa mafuta kwa ajili ya vyombo vya usafiri, kwa maana kwa kila wiki, ili waweze kufika kazini na kurudi majumbani kirahisi. Pia kusaidia kwenye masuala ya vifaa vya kuwezesha kusikia kwa mtumishi mwenye ulemavu wa kusikia. Lakini pia tunatoa mafuta ya ngozi kwa mtumishi mwenye ulemavu wa ngozi. Pia kwa mtumishi mwenye ulemavu usioonekana anastahili, anapewa lishe, posho ya lishe, lakini pia na gharama za dawa, kwa sababu kuna dawa ambazo anatakiwa kuwa anazipata kwa kila muda fulani ili kumwezesha kuweka viungo vyake viweze kuendelea kufanya kazi ambavyo vimepandikizwa ndani ya mwili.
Mafuta ya ngozi, mashallah, mimi nimepata, asanteni waajiri wangu. Kwa maana hata sisi wenyewe watu wenye ulemavu tukiwa na kauli chanya ambazo zinawahamasisha hata nyinyi wenzetu. Kwa mfano mimi niseme my ability is stronger than my disability. Naamini ukinisikia nimesema hiki au natenda kwa kuzingatia kauli hii, siamini kama utaninyima chochote kwenye utendaji ambacho ninakihitaji ili nitimize malengo yangu. Na tukiwezeshwa tunaweza.
Kwa kweli utumishi yale ya si unyanyapaa nini, kwa kweli nawashukuru hayapo. Haya. Kwa kweli hapa sijaona kama kuna mtu anasema huyu akusa masikio yake yako vibaya nini, hakuna. Nawashukuru sana na pongezi pia.
Nilipata ushirikiano wa mwajiri, alitambua, akaniuliza kama kuna mambo ambayo nayahitaji kwa kurahisisha utendaji wangu. Nikamwambia ni vifaa tu vya kazi, kwa sababu Asili ya kazi yetu sana sana ni kutumia akili, kama ni kompyuta na chapa vizuri. Si sawa, labda ningekuwa na mikono miwili ningechapa haraka zaidi, lakini kwa kuchapa kwa mkono mmoja nimetumia hivyo kwa muda kiasi kwamba inanisaidia. Naweza kuwa tena, kuna mtu anaweza akawa ananiangalia akaona niko fast kuliko yeye anayechapa kwa mikono miwili. Sijui utumishi waliona nini kwangu, lakini leo niko hapa na kwa hii miezi tangu mwezi wa 6, kwa kweli naona niko sehemu salama kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana.